الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ahibati wa a'izai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ikiwa ni siku ya tano ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama ilivyokuwa ada yetu kuleta hizi darasa ambazo zimekuwa zikielezea dua ya kila siku, ambazo dua hizo yatupasa sisi tuzisome ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Leo hii siku ya tano ipo dua maalum ambayo sisi inatakikanwa tuisome dua hii ikiwa imeanza kwa kusema Allahumma ja'alni fihi minal mustaghfirin, ewe Mola wangu wa haki, nijalie mimi katika siku hii ya leo niwe ni miongoni mwa wale wenye kuleta istighfari. Ndugu zangu Waislamu, tunaporejea katika tarikh kusoma historia za manabii, mitume, watu wema mbalimbali waliotangulia, mitume ya ulul azmi na ambao na wengine, tunakuta kwamba moja ya mambo ambayo mitume walikuwa wakilingania waja wao ni suala zima la kuleta istighfari. Kuleta istighfar, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kama tunavyokuja kuiangalia dua hii ya leo, dua ya leo inashamili vitu vitatu muhimu, na kila kitu kimoja inakuwa ni daraja ya kulifikia au ya kukifikia kitu chengine. Kitu cha kwanza ni suala zima la istighfar. Istighfari ambayo ukiileta kwa mapana, kwa wingi, kwa kudumu zaidi, unaingia katika watu wema. Na utakapokuwa ni katika miongoni mwa watu wema, ukaleta amali ambazo zinahitajika watu wema wazilete, wewe moja kwa moja unakuwa minal muqarrabin kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama tulivyosema mwanzo kwamba mitume, manabii, moja ya da'wa muhimu walizokuwa wakizileta wakiwataka waja wa Mwenyezi Mungu wazifanye ni kuleta istighfari. Tunaporejea katika aya katika Qur'an, katika Suratu Hud, tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu anapotoa visa, anapotoa hikaya kutoka kwa Nabii Hud, anasema kumwambia Mtume Muhammad vile Nabii Hud alivyowaambia watu wake. Nabii Hud aliwaambiaje? Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. La ilaha illa Allah. Nabiullah Hud alayhi salam, waja wake, watu wake, baada ya kuwa wamepatwa ni matatizo, ni mabalaa mbalimbali, Nabiullah Hud anawaambia solution iliyobakia ni moja tu. Solution hiyo ni ipi?
Ni kuleta istighfar, ni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Maasi mliyoyaleta ndiyo ambayo yamezuia riziki. Maasi mliyoyaleta ndiyo ambayo yamezuia mvua hainyeshi. Maasi mliyoyaleta kwa wingi ndiyo ambayo yamesababisha mazao hatuna, ardhi imekuwa ni kavu. Lakini mna solution moja tu ambayo ni kuleta istighfar. Nabiullah Hud anawaambia watu wake, wa anistaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni, tubieni kwake, tubuni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na yale makosa na maasi mliyomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkishafanya hivyo, mkishaleta istighfari, Mwenyezi Mungu malipo yake ni yapi kwenu nyinyi? Anasema yumatti'ukum mataan hasana, tena ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlahu. Subhanallah. Kumbe wakati mwingine mtu huenda alikuwa ni tajiri, ghafla anaamka anajikuta ni maskini. Mtu huenda alikuwa ni mwenye nguvu, anaamka anajikuta ni dhaifu. Alikuwa ana cheo, ana mamlaka fulani, anajikuta anaamka anakuta wameshamuondosha katika madaraka aliyokuwa nayo. Mja huyo solution yake ni ipi? Amrejee Mwenyezi Mungu. Yale makosa aliyoyafanya arejee kwa Mwenyezi Mungu, atake maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Akishataka maghfira, Mwenyezi Mungu anamrejeshea kile alichokuwa nacho. Wayuti kulla dhi fadlin fadlahu. Na vile vile unaporejea katika sura hiyo Suratu Hud aya ya 52, hii ya mwanzo ilikuwa ni aya ya 3. Aya ya 52, Mwenyezi Mungu vile vile hikaya kwa Nabiiullah Hud alayhi salam, anawaambia waja wake Nabiiullah Hudi, ya qaum istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara. La ilaha illa Allah. Enyi waja wangu, enyi watu, kwa nini mnalalamika leo hii mvua hainyeshi? Kwa nini mnalalamika watu vizazi vimekatika? Kwa nini mnalalamika watu sasa hivi wamekuwa ni wakatili, wamekuwa hawana huruma? Ni kwa nini dhulma imejaa? Ni kwa nini rushwa imejaa? Tatizo lake ni nini? Nabiullah Hud anawaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Bwana wenu, thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni, tubieni, yursilu samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu mvua ataileta, maji atakuwa yanabubujika tu. La ilaha illallah. Katika siku hii ya leo na sisi tunainua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwamba Allahumma ja'alni fihi minal mustaghfirin. Ewe Mola wangu, haki katika siku hii ya leo, siku ya 5 ya mwezi wa Ramadhani, nijaalie mimi niwe ni miongoni mwa wale wenye kuleta istighfari kwako. Istighfari si jambo dogo. Istighfari si kitu cha kubeza. Riwaya ambayo Allama Tabatabai anainukuhu kutoka katika Ad-Durrul Manthur Lisuyuti, naye akiwa anasema kwamba ameitoa akhraja Tabarani wa Ibn Murdawaihi wal Baihaqi, na vile vile Baihaqi riwaya iliyopokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, Mtume anasemaje? Man u'tiya arba'a u'tiya arba'a, Mtu mwenye kupewa mambo manne, basi yale mambo manne mengine atapewa. Katika mambo hayo manne alikuwa akizungumza Mtume Muhammad, anasema kwamba man utiya dhikr dhakarahu Allah, yule ambaye atakuwa anamtaja Mwenyezi Mungu basi na Mwenyezi Mungu na yeye anamtaja. Lianna Allaha yaqul fadhkuruni adhkurukum, Mungu anasema kwamba nitajeni mimi na mimi nitawataja. Waman utiya dua utiya alijaba, yule ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu. Kama siku hii ya leo sisi tunainua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alni fihi minal mustaghfirin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema waman utiya dua utiya alijaba, yule ambaye atajaaliwa na Mwenyezi Mungu, yule ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjibu mtu yule. Lianna Allaha yaqul ud'uni astajib lakum, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi nitawajibu. Waman utiya shukr utiya ziyada, la ilaha illa Allah. Yule ambaye atamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamzidishia. Lianna Allaha yaqul la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Cha mwisho ni kipi? Angalia jambo la mwisho lilivyokuwa muhimu. Mtume Muhammad anasema waman utiya listighfar utiya almaghfira, la ilaha illa Allah. Yule ambaye atakuwa anaomba msamaha kwa analeta istighfar kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamsamehe bila ya shaka. Kwa sababu gani? Rejea katika Qur'an. Lianna Allaha yaqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, la ilaha illa Allah. Mtakeni msamaha Mola wenu, mtakeni msamaha Bwana wenu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Bwana wenu, innahu kana ghaffara, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mno. Allahumma ij'alni fihi minal mustaghfirin. Nitamalizia kipengele hichi cha kwanza cha dua kwa hichi kisa ambacho Ar-Rabi'u ibn Sabih qal, alisema kuntu inda al-Hasan ibn Ali alayhim assalam. Rabi' ibn Sabih anasema kwamba siku moja nilikuwa niko kwa Hasan ibn Ali. Hasan ni mtoto wa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto wa kiume wawili ambao alizaa na Fatima Zahra binti yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wa kwanza akiwa ni Hasan, wa pili akiwa ni Hussein. Kwa hiyo Rabi' ibn Sabih anasema kwamba nilikuwa niko kwa Hasan alayhi salam, fajaahu rajul, akaja mtu wakati amekaa na al-Imamu al-Hasan, akaja mtu. Baada ya kuingia yule mtu akafanyaje? Washaka lahu min aljadbi walqahat, akamshtakia akamwambia, bwana, ukame umezidi. Anamwambia al-Imamu al-Hasan, kuna ukame si mchezo, ardhi hazizalishi, hali ni ngumu, njaa, watu wanakufa njaa, tutafanyaje? Haya ni mambo hata sisi yanatutokea. Hali inabadilika, watu wanakufa njaa, ukame, tutafanyaje? Faqala lahu al-Hasan alayhi salam, Al-Imamu al-Hasan akamwambia yule mtu aliyekuwa amefika pale, akamwambia istaghfirillah, la ilaha illa Allah. Anamwambia taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lete istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Yule mtu akaondoka. Fajaahu akhar, akaja mtu mwingine. Fashaka lahu min alfaqr, akamshtakia al-Imamu al-Hasan akamwambia, ufakiri, sina hela, wallahi sina hata kitu cha kula asubuhi sina.
Nifanyaje ewe mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi? Angalia jawabu alolitoa Alimamu Al-Hasan. Alimamu Al-Hasan anamwambia yule bwana, akamwambia istaghfirillah, taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lete istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Yule mtu akaondoka. Fajaahu thalithun, akaja mtu wa tatu. Waqala lahu, akamwambia mjukuu wa Mtume Muhammad, ud'u li an yarzuqani Allah waladan, niombee mimi Mwenyezi Mungu aniruzuku mtoto. Sina watoto, nimeoa na muda mrefu, Mungu mpaka dakika hii haja niruzuku mtoto. Niombee mimi, nimezunguka huku na huku ili nipate mtoto. Leo nimeona nije kwako wewe mjukuu wa Mtume Muhammad, niombee mimi nipate mtoto. Angalia jawabu alolitoa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Faqala lahu al-Hasan alayhi salam, istaghfirillah, lete istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Yule Rabi' akawa ameshangaa, Akawa ameshangaa mwenyewe, anasema fataajabtu, nikastaajabu. Wa qultu lah, nikasema kumwambia Alimamu Al-Hasan, ma min ahadin ya'tika wa yashku ilaik, ma min ahadin ya'tik wa yashku ilaika amrahu wa yatlubu an-ni'ma illa amartahu bilistighfari wat-tauba. Anaambia yoyote, kila anayekuja unamwambia alete istighfar, alete toba. Kila anayekuja unamwambia alete istighfar. Kwa nini? Faajaba. Angalia jawabu ambalo mjukuu wa Mtume alilitoa kumjibu Rabi', akamwambia innama qultuhu, hakika si mengineyo kile ambacho mimi nimekisema, hakika ya kile ambacho nimekisema. Innama qultuhu, hakika ya kile ambacho nimekisema, lam yakun min nafsi, hakitokani na mimi. Wa innama stafadtu dhalik min kalami llahi alladhi yahkihi an lisani nabiyihi Nuhun alayhi salam. Mimi nimefanya istifada kutoka katika Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yahkihi, analeta hikaya ya nabii wake Nuhu alayhi salam. Thumma tala al-aya, kisha akaisoma aya. Aya ipi? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa baninin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo katika siku ya leo na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujaalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kuleta istighfar. Kipengele cha pili cha hii dua kinasema kwamba waja'alni fihi min ibadika salihin alqanitin, na vile vile Mwenyezi Mungu unijaalie mimi katika siku hii ya leo niwe ni miongoni mwa waja wako wema, waja wako wema tena wale wenye unyenyekevu wa hali ya juu. Hakuna kheri kwa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu kukujalia kuwa ni katika waja wake wema. Na hii kama tulivyosema, hivi vipengele hivi vinategemeana. Kipengele cha kwanza utakapokuwa umekileta, umekifanya, umekitekeleza, umeleta istighfar, ukaleta na toba kwa Mwenyezi Mungu, ukayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza na ukayafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaamrisha, anta takun min ibadillahi as-salihin, unakuwa moja kwa moja kwamba wewe ni katika waja wema, ni wale wa Mwenyezi Mungu. Waja wema, ndugu zanguni, wana daraja mbalimbali, wala hatuwezi kuwaelezea. Unaporejea katika Qur'ani inawapa sifa tofauti tofauti. Moja ya sifa zao Mwenyezi Mungu anawaita kwamba ni ulul albab, na hawa wana daraja mbalimbali katika Qur'ani. Unaporejea katika surat Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan-nahar la ayatin liulil albab. Ni wakina nani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda. La ilaha illa Allah. Hali ya kuwa wamesimama, hali ya kuwa wamekaa, wao wanamtaja Mwenyezi Mungu. Wa ala junubihim, hata wakiwa wamelala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, muda wote wanatafakari kwa Mwenyezi Mungu, hawana fikra yoyote zidi ya kumfikiria Mwenyezi Mungu. Wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batila, huu ulimwengu huu hukuumba tu hivi hivi, huu hukuumba, ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Hawa ni waja wema, ndugu zanguni. Mtu anapofikia katika hii daraja ndipo anapofika katika daraja ya tatu ya kipengele hichi cha dua yetu hii ya leo, ambayo inasema Allahumma waj'alni fihi min awliyaika almuqarrabin birafatika ya arhamar rahimin, na unijalie mimi niwe ni miongoni mwa mawali zako uliowakurubisha kwako. Watu unajua, unaweza yani hichi kitendo cha kuwa ni muqarrab ila Allah, hii ni daraja peke yake. Mwanadamu inabidi afanye sa'i mpaka Mwenyezi Mungu amkurubishe kwake. Na ndiyo maana unaporejea katika Quran Surat Ali Imran aya ya 45, Mwenyezi Mungu anasemaje? Idh qalatil malaika ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalima. Undhur, malaika walipokuwa wakimwambia Maryam, inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu al-Masih Isa, minhu ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu yubashiruki bikalima, anakupa bishara wewe kwa kalima. Minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya, katika huu ulimwengu atakuwa na cheo tu, lakini wal akhira, na akhira pia. Lakini kikubwa zaidi ya yote haya, kikubwa zaidi ya kuwa ni mtu mwenye cheo hapa duniani, ni mtu mwenye cheo hapa akhira. Mwenyezi Mungu anasema wa minal muqarrabin. Angalia, hii ni daraja ya hali ya juu, kwamba yeye achilia mbali kwamba duniani ana cheo, achilia mbali kwamba akhera pia ni mtu mzito, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia daraja ya juu zaidi, wa minal muqarrabin, ni wenye kukurubishwa kwangu. Unaporejea katika Mahasin, riwaya kutoka kwa Alimamu Sadiq alayhi salam, qal qala ta'ala ibn Adam, ewe mwanadamu, udhkurni fi nafsik adhkuruka fi nafsi. Angalia, katika moja ya mambo yanayokufanya Mwenyezi Mungu akukurubishe kwake wewe, uwe uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, ni kumtaja. Udhkuruni fi nafsik, nitaje mimi katika nafsi yako. Adhkuruka fi nafsi, na mimi nitakutaja katika nafsi yangu. Ibn Adam, ewe mwanadamu, udhkurni fi khala'in adhkuruka fi khala'in, ukinitaja wewe ukiwa uko katika maficho, uko peke yako, upo katika upweke, na mimi nitakutaja nikiwa niko peke yangu. Udhkurni fi mala'in adhkuruka fi mala'in, nitaje mimi katika kundi la watu na mimi nitakutaja. Bal fi mala'in khairun min malaik. Undhur, Mungu anasema nitakutaja katika kundi la watu ambao ni bora kuliko hao ulionitaja wewe. Waqal, akasema ma min abdin yadhkuru Allahu fi mala'in Ma min abdin yadhkuru llaha fi mala'in minan nas illa dhakarahu llahu fi mala'in minal malaika. Mja yoyote atakayekuwa anamtaja Mwenyezi Mungu, anamkumbuka Mwenyezi Mungu akiwa yupo katika grupu la watu, Mwenyezi Mungu atamkumbuka na yeye na kumtaja mbele za malaika. Upo katika watu, watu wamekaa, unaona unafanya maasia, wakumbushe Mwenyezi Mungu, mkumbuke Mwenyezi Mungu, watu waachane na yale maasia, naye Mwenyezi Mungu kwa malaika anakutaja mbele za malaika. Na ndiyo maana hawa watu ambao ni muqarrabin, watu ambao wamekurubishwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, hata ile lahadha ya mwisho ambapo roho inatoka, watu hawa wanakuwa wanafurahi. Unaporejea katika Qur'ani, katika Suratul Waqi'a, Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Lahadha ni nzito hii, lahadha hii ndiyo inapambanua mtu mwema. Je, masiri yake ni yapi na mtu muovu masiri yake ni yapi? Roho tayari imeshafika katika koo, roho inataka itoke, ninyi mnatazama. Mwenyezi Mungu anasema sisi pale tupo karibu na nyinyi zaidi, lakini nyinyi hamuoni. Katika lahadha kama hiyo Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema fa amma in kana minal muqarrabin, wale ambao ni wenye kukurubishwa wamefikia katika hii daraja sasa, wale ambao minal muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu naim, wanahisi raha roho wakati inatolewa, wao wanahisi raha. Wa raihanun, wanapoingizwa kaburini kunapata wanakuwa wana manukato, kaburi lina manukato mazuri. Wa jannatu naim, akhira wanapata pepo. Hawa ni muqarrabin. Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu hadi katika lahadha ya mwisho wale watu wake ambao ni muqarrabin hajawasahau. Kwa kweli yatupasa sisi sote katika siku hii ya leo tuinue mikono kwa kuomba na kusoma dua hii inayosema Allahumma ij'alni fihi minal mustaghfirin waj'alni fihi min ibadika as-salihin alqanitin waj'alni fihi min awliyaika almuqarrabin bira'afatik ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم إني أسألك من مشيتك بأمضاها وكل مشيتك ماضية.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم إني أسألك.